Ukosefu wa ajira ni moja kati ya changamoto inayosumbua duniani, ikiwemo nchini Tanzania. Lakini licha ya changamoto hiyo, kumekuwa kukifanyika jitihada mbalimbali ili watu wajiingizie kipato, ikiwemo vijana wa Kitanzania walioamua kutumia teknolojia kutatua changamoto hiyo.
Wazo la Akili Kubwa Soko naweza nikasema limetokana baada ya kuweza kukutana na changamoto kadha wa kadha tulipokuwa tunadili na wafanyabiashara. Tuligundua kwamba wafanyabiashara wengi wana changamoto kubwa nne, ambapo changamoto ya kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa bidhaa. Wafanyabiashara wengi walikuwa wanapata changamoto ya kupata bidhaa, yani wapi watapata bidhaa. Tulikutana na wafanyabiashara wengi wa mikoani, kwa wafanyabiashara ambao pia wameajiriwa, wafanyabiashara ambao wanajihusisha na masomo pia. Kwa hiyo walikuwa wanapata changamoto sana ni wapi watapata bidhaa. Kwa hiyo tukasema kutokana na changamoto hii sisi tunaweza tukaja na application ambayo itatatua changamoto hii. Lakini pia tulipoanza kudili sasa na wafanyabiashara tukagundua tena kwamba wana changamoto nyingine ya pili ambayo ni upatikanaji wa wateja. Na pia changamoto ya tatu ambayo ni namna gani watafikisha bidhaa zao kwa wateja wao. Kwa hiyo sisi tukaja na application ambapo Akili Kubwa Soko, application hii imeenda kutatua changamoto zote hizo. Changamoto ya upatikanaji wa bidhaa, changamoto ya upatikanaji wa wateja na changamoto ya kufikishiwa bidhaa kwa wateja wao, yani delivery. Lakini pia tukaongezea changamoto nyingine ambayo hii huwa ipo kwa wafanyabiashara wote. Wafanyabiashara wengi wanakuwa hawana malengo. Wanafanya biashara lakini hawajui wanataka kwenda wapi. Kwa hiyo sisi mtu anapokuwa amesajiliwa kwenye application hii tunaweza kumtengenezea malengo na kumsimamia kufikia hayo malengo. Okay, mpaka sasa hivi application ya Akili Kubwa Soko ina takribani wauzaji wa rejareja 140, na wakati huo kuna wauzaji wa jumla ambao ni takribani wauzaji 60, na tunafikiria kuweza kusajili watu wengine wengi kwa sababu mpaka sasa hivi tupo kwenye wakati wa usajili na usajili unaendelea. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wauzaji wengi sana, lakini pia wanunuaji wengi kupitia application yetu ya Akili Kubwa Soko.
Tumeshuhudia bunifu nyingi sana zikifanyika. Pengine mtueleze, ubunifu huu ni kutokana na vipawa vyenu ama mmeazima vitu kutoka sehemu?
Tunasema kwamba hapa duniani ni ngumu sana kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa na mtu yeyote. Yaani ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiangalia application yetu ya Akili Kubwa Soko ni application ambayo kuna vitu ambavyo ni vya tumeviweka sisi havipo kwenye platform zingine zozote, lakini pia kuna vitu ambavyo vinapatikana kwenye platform zingine. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ubunifu ambazo zimewahi kufanywa na watu wengine. Kwa sisi tukaendeleza pale watu walipoishia, na sisi tukaja tukaongezea ubunifu wetu mwingine ambao haupo kwenye platform zingine.
Pengine vipi kuhusu upande wa changamoto? Je, mshakutana na vikwazo ambavyo vimetaka kuwakatisha tamaa?
Changamoto kiukweli, unapokuwa unafanya kitu changamoto huwa hazikosekani. Kwanza changamoto tu ilikuwa ni kwenye kutengeneza platform hii. Unajua unapokuwa unawaza kitu kwenye akili na unapokuja kukiweka kwenye masuala ya teknolojia, huwa kuna changamoto ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo tulipata changamoto kwenye kuandaa application hii, lakini nashukuru Mungu sana tuliweza kufanikiwa baada ya kuifanyia testing na tukaona kwamba ni wakati sahihi sasa inaweza ikaenda public. Lakini pia kuna changamoto ambazo tulikutana nazo. Unajua wafanyabiashara pia ni wagumu. Unajua mfanyabiashara ameshazoea mfumo wake fulani wa kufanya biashara. Kwa hiyo unapokuja kumleta kwenye mfumo mwingine inakuwa ni changamoto yeye. Kwa hiyo mwanzo changamoto ambayo ilikuwepo ilikuwa tu ni kwenye kuaminika. Mtu kuamini platform hii na kama anaweza kuitumia kuweza kuuza bidhaa zake, lakini pia kuitumia kuweza kununua bidhaa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine ambayo tulikutana nayo tulipoanza kuipeleka hii application kwa watumiaji. Kwa hiyo watu walikuwa kidogo hawaamini, lakini namshukuru Mungu nina timu nzuri ambayo ilikaa na mimi bega kwa bega kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya watu waweze kuelewa kutumia application hii, na namshukuru Mungu sasa hivi tunaenda vizuri sana. Kiukweli sijakutana na vikwazo vyovyote kwenye upande wa serikali. Kwa hiyo namshukuru Mungu, serikali yetu kidogo imeweka mazingira ambayo ni mazuri, japokuwa kuna haja ya kuweza kuboresha zaidi mazingira ambayo yapo, hasa kwa watu ambao wanakuwa wanaanzisha vitu kama hivi. Nadhani kuna haja ya kuweza kuboresha zaidi, lakini siwezi nikasema kwamba mazingira ni mabaya kwa sababu hatujakutana na vikwazo vyovyote mpaka sasa hivi.
Na wito gani ambao unautoa kwa vijana wengine ambao wanatamani kufikia malengo kama yenu, ama wale ambao wako nyumbani lakini hawana fikra zozote juu ya kutumia teknolojia katika kufanya bunifu mbalimbali.
Swala la kukata tamaa naweza nikasema kwamba ni mtu kutokuamini kwenye kile anachokuwa anakifanya. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri ni kwanza waweze kuamini hasa kwenye kile wanachokifanya. Kwa unapoamini kwenye kile unachokifanya, actually ni ngumu sana kuweza kukata tamaa. Kwa sababu sisi wenyewe kipindi tunaanzisha, tunapata wazo la hii kuanzisha hii application sio mwaka huu 2022. Tumepata ile wazo tangu mwaka 2019 na tumeanza kulifanyia kazi tangu mwaka 2019, lakini limekuja kufanyika mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani kama mtu angekuwa ni mtu ambaye haamini kwenye kile anachokifanya, tungekuwa tumeshakata tamaa. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri ni kwamba cha kwanza lazima uweze kuamini kwenye kile ambacho unakifanya. Yaani imani yako iwe ni kubwa sana kiasi kwamba hata kama utakutana na vikwazo kiasi gani hautoweza kukata tamaa. Kwa hiyo na kitu kingine pia nadhani ni support. Wengi wanakosa support. Kwa hiyo unapokuwa unapopata bahati ya kupata support ni jambo zuri, inabidi ushukuru. Kwa hiyo support pia ni muhimu kutoka kwenye serikali, kutoka nje ya serikali, kwa watu binafsi, watu wanaomzunguka. Kwa hiyo wajitahidi kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa watu wanaowazunguka ili watakapokuja na jambo lao basi support iweze kuwepo. Okay, matarajio yetu kwa mwaka huu, kwanza tunahitaji kuweza kusajili watu wengi kwa sababu ukiangalia platform yetu ni maalum kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Unajua, ukiangalia mfano sisi tumetarget makundi makubwa matatu. Tumetarget ya watu ambao wameajiriwa, ambao kidogo wanakuwa wanakosa muda wa kuweza kufanya kitu kingine, lakini pia tumetarget wanafunzi ambao pia wako wana masomo, nikimaanisha watu wa vyuoni, wanaendelea na masomo yao, lakini pia huwa wanatamani kuweza kufanya vitu vyao vingine. Na ukiangalia sasa hivi changamoto ya ajira imekuwa ni changamoto kweli kweli. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wengi wanajiajiri au wanafikiria kuweza kujiajiri. Kwa hiyo platform yetu imeenda kutatua, kwenda kuwasaidia watu hao, lakini pia wale watu ambao wanatamani kufanya biashara halafu hawajui wafanye biashara gani. Kwa hiyo sisi tuna matarajio makubwa sana kwa watu hawa, na kwa mwaka huu wa mwaka 2022 tunategemea kuweza kusajili watu wengi sana na kuweza kuwasaidia watu takriban 1000 kwa mwaka huu pekee, na mipango ni mikubwa kwa miaka inayofuata. Okay, mwaka 2021 tuliweza kufanikiwa kuweza kushinda tuzo ambayo ilikuwa inahusu waanzilishi bora katika mwaka huo kwa nchi kadhaa za Afrika, ambapo nchi 8, South Africa, Uganda, Kenya, Zambia, Rwanda, Tanzania hapa pamoja na Nigeria. Kwa hiyo sisi tuliweza kushinda kwenye tuzo ya Mediapreneur of the Year, ambazo hizi tuzo zinaandaliwa na watu wa Kenya, ambazo ni Founder of the Year African Award, yani FOYA. Kwa hiyo sisi tuliweza kushinda kwenye kipengele cha Mediapreneur of the Year katika nchi zote hizo 8 ambazo ni za Afrika. Wito wangu kwa Watanzania pamoja na serikali, kwa sababu tumeona sasa hivi serikali imekuwa ikisapoti sana masuala ya teknolojia. Nadhani ni muda mzuri sana ambapo sasa vijana wote ambao wamewekeza kwenye teknolojia wanapaswa waweze kuchangamka na kuweza kutumia muda huu, kwa sababu ukiangalia teknolojia inakuwa, I say, teknolojia inakuwa sana, na sasa hivi kwa Tanzania inakuwa kwa spidi nzuri sana, lakini pia ni muda sasa mzuri ambao vijana ambao wanaanzisha vitu wamewekeza kwenye teknolojia kuweza kuwekeza zaidi muda na muda na kuweza vitu. Tupo nyuma sana ukilinganisha na nchi zingine, mfano kama Kenya na Nigeria wako mbali sana kwenye teknolojia, sisi tunakuja. Kwa ni muda sahihi sasa vijana tuendelee kuweza kuwekeza nguvu na kufikiria sana, tusilale, yani tusilale, tufikirie zaidi, lakini pia serikali iweze kuwekeza, iendelee kuwekeza zaidi kwenye teknolojia, kwa sababu mambo mengi sasa hivi yako automated. Maana kila kitu kinaongozwa na teknolojia. Wanapotokea watu kama sisi tunapokuwa tunaanzisha platform kama hizi ambazo zinalenga kuweza kutatua changamoto. Kwa mfano ukiangalia platform yetu ya Akili Kubwa Soko, kiukweli inaenda kutatua changamoto ya ajira kwa watu wengi. Kwa sababu kama tunafikiria kuweza kusajili watu 1000 kwa mwaka huu, maana yake tutakuwa tumerahisisha tumetatua changamoto ya ajira kwa watu takriban 1000. Kuna watu leo hii wamemaliza vyuo. Kwa mfano nikwambia sasa hivi kwenye application yetu tuna takriban wanafunzi zaidi ya 50 ambao tumewasajili mpaka sasa hivi, na tunategemea kuweza kusajili watu wengi pia ambao ni wanafunzi wanavyuo. Kwa hiyo ukiangalia wanavyuo wanapomaliza vyuo wanarudi mtaani, changamoto ya ajira ni kubwa. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba serikali iendelee kuwekeza, lakini pia vijana tusilale, tuweze kuweza kutumia fursa hii na mabadiliko ya teknolojia tuweze kuyatumia vizuri. Mtaji ni mkubwa kiukweli, kwa sababu unajua masuala ya teknolojia, kuna mambo mengi yanatokea. Unaweza ukaanzisha ukafanya jambo, baada ya muda unapokuja kwenye testing unagundua kuna vitu vingine haviko sawa, inabidi tena urudi kuweza kufanya. Kwa hiyo ni pesa nyingi tu ambazo tumeweza kuwekeza mpaka sasa hivi.
Hasa kwenye kubuild hiyo application. Nasema ni pesa nyingi, siwezi nikataja figa moja kwa moja kwamba ni kiasi gani, lakini ni pesa nyingi ambayo imeshaondoka mpaka sasa hivi, na bado tunaendelea kwa sababu maboresho, unajua kwenye teknolojia kadri unavyokuwa unafanya kitu kikianza kutumiwa na watu unakutana na changamoto nyingine tena, watu wanagundua kwamba kuna hiki hakiko sawa, kuna hiki hakiko sawa, kwa hiyo inabidi tena urudi ukae. Kwa hiyo tofauti tu na pesa, naweza nikasema muda ndio kitu ambacho tumekitumia sana, kwa sababu nakumbuka nimekwambia hii application tumeanza kuifikiria tangu mwaka 2019. Ni muda mrefu sana ambao tumekuwa tukiutumia. Kwa hiyo muda ndio rasilimali kubwa ambayo tumewekeza kwa kipindi hichi. Kuna usiku nyingi tu ambazo hatujalala, tulikuwa tunakesha, yani kuweza kuhakikisha kwamba project inafanikiwa, application inatoka na inaenda kutatua changamoto za Watanzania wengi. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunaendelea kutatua na mwitikio umekuwa ni mzuri, watu wameipokea vizuri sasa hivi na wanafurahia.